Tamatika kwa asilimia 94.2 unatarajiwa kuchukua mwaka mmoja zaidi kukamilika rasmi na hivyo kuongeza muda wa utekelezaji takriban miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Katibu wa Wizara ya Maji Samuel Alima amesema ucheleweshwaji huu umetokana na changamoto za usambazaji wa vifaa duniani na haswa uliosababishwa na vita vya Urusi na Ukraine. Ameeleza kuwa hali hiyo imeathiri uagizaji wa vilipuzi muhimu kwa shughuli za kulipua miamba katika eneo la ujenzi. Licha ya changamoto hizo, Benki ya Maendeleo ya Afrika imethibitisha kuwa itaendelea kufadhili sehemu iliyosalia ya mradi huo. Hata hivyo, mkurugenzi wa maji na mazingira wa AfDB Johannes Chirwa ameonyesha kutoridhishwa na maelezo yaliyotolewa na katibu wa maji, akisema sababu hizo hazilingani na hali halisi inayoeleweka na benki. Hata hivyo, amethibitisha kuwa benki hiyo itakaa kwa ajili ya mchakato wa nyaraka ili kuidhinisha ufadhili zaidi.
We have moved the completion date several times because of the challenges that we have experienced during construction. I've talked of the weak foundation.
In principle, we want projects done yesterday because the people to benefit from this have been waiting a long time. So yes, there's always a concern when it takes long, but there are mitigating factors. There are issues around safety of the dam, which need to ensure, and its integrity because of the foundation conditions. So it is also important to ensure that those are addressed.